Msije mkanibagua. Hii mwili yangu hii nilipatia na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambayo sijakula. Kama ni mayai nimekula, kama ni mchele nimekula, lakini nikikula nikijipima kwa kilo iko tu kama ile ya kurukuru, haiongezeki haipunguki. Lakini akili si niko nayo. Mwili ndio wenye kuongoza ama akili? Si Barack Obama ako na mwili kama hiyo yangu? Si Paul Kagame ako na mwili kama hiyo yangu? Watu ya mwili kama yangu hii ndio network huku juu iko hatari sana. Tunapeleka maneno vizuri sana, sio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi munishikilie. Kimilili nishikilie. Webuye West nishikilie. Webuye East nishikilie. Mount Elgon nishikilie. Niende niwanyang'anye Kabuchai, niwanyang'anye Bumula, niwanyang'anye Kanduyi, asubuhi wanalilia kwao nyumbani. Bungoma hii haiwezi kaongozwa na watalii ambao hawaelewi vile Bungoma hii inakaa. Lazima ielewe na watu ambao wana network ya kujua kila sehemu ya Bungoma na mahitaji ya watu ya Bungoma. Na vile mimi nimeanza kuwaambia watu ya Bungoma ajenda yangu, mipango ambayo nitakuwa nayo ya kuwapeleka mbele. Wameanza kuwa na wasiwasi, wameanza matusi, au wakinitukana, I will not lower myself to their level because their level ni iko chini. Mimi niko juu, kazi yangu ni kutafuta suluhisho kwa watu ya Bungoma. Those who abuse me, they are free to do so. Those who peddle propaganda, they are free to do so. Lakini wananchi wa Bungoma, muendelee kukaa nyuma yangu, ndio mwaka ujao ikifika tuwaibishe asubuhi na mapema. Tutawaibisha, tutawaibisha. Si tutawaibisha? Ama namna gani?